Mechi imetamatika na tupo na golikipa wa timu ya Ihefu Fikirini Bakari. Fikirini, kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Hongera pia kwa ushindi.
Shukran sana.
Katika mchezo huu wa leo umeonyesha kiwango bora sana na umeisaidia timu yako kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Imekuwa ni kama kawaida Ihefu wanaondoka na ushindi dhidi ya Young Africans. Labda huko kambini ni maneno gani ambayo huwa mnaambizana na wachezaji wenzako kabla ya mechi?
Maneno yanakuwepo lakini ni maneno ya kutiana morali. Yeah, maneno ya kutiana morali, kila mtu afanye kazi yake kwa sababu unapocheza na Yanga, Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri. Unapofanya makosa wanakuadhibu. Kwa hiyo maneno yanakuwa kwamba usifanye makosa. Hata kama utafanya makosa basi jaribu kulisolve kosa lako pale pale. Yeah, ina maana tukishaambizana kwamba bana tupunguze makosa kwenye mechi kama hii, ina maana inakufanya unakuwa na morali na unafanya vizuri sana. Yeah.
Sawa. Katika mechi hii ya leo kulikuwa kuna wachezaji wa Yanga wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri pia msimu huu katika michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi ya ndani, akiwemo pia Clement Mzize. Labda mchezaji gani kwa upande wako ambaye ulitamani leo asikufunge?
Mimi sikutamani kufungwa kabisa.
Kuruhusu bao kabisa?
Sikutamani kabisa kufungwa kwa sababu ni ndoto ya kila kipa kwamba kila mechi anatakiwa atoke na clean sheet. Kwa hiyo hakuna kipa anayekubali kwamba leo nimefurahi kufungwa, hapana. Ina maana mimi sikutamani kabisa kufungwa kwa sababu kucheza na timu kama Yanga unatakiwa ufanye kazi ya ziada ili wasikufunge. Yeah, kwa tunashukuru kiukweli tumeshinda, lakini nimeruhusu bao moja.
Sawa, kuna magolikipa wengi kwenye ligi yetu ya Tanzania wakiwemo pia magolikipa wa kigeni kama alivyo Djigui Diarra, lakini pia yupo Ayubu Lakred kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa upande wako ni golikipa gani ambaye anakuvutia sana kwenye ligi yetu?
Kiukweli hao uliowataja, kwa hao uliowataja si ndio?
Diarra na Lakred, Ayubu.
Wote ni wazuri, lakini mimi namchagua Diarra. Yeah.
Ukikutana na Diarra kwa mfano kama hivi labda baada ya mechi au kabla ya mechi, huwa mnaongea vitu gani?
Mimi si, yani kiukweli nitaomba tu kwamba anishauri niongeze nini au niondoe nini, kwa sababu yeye ni kipa mkubwa. Yeye ni kipa mkubwa ambaye kishafanya makubwa sana kuanzia huko alikotoka mpaka hapa. Kwa hiyo kiukweli tunajifunza kupitia yeye. Yeah. Kwa sababu sisi makipa wadogo huwa tunajifunza kupitia wakubwa, hata kama ni saizi zetu, lakini tunajifunza kwa kuangalia. Yeah.
Pengine Fikirini, umesema kwamba kucheza dhidi ya Young Africans imekuwa ni unatakiwa ufanye kazi ya ziada na kuna ugumu wake. Kwako kama golikipa, labda ulijiandaa kiasi gani baada ya ratiba kutoka kabla na mpaka kufika hii leo na umeisaidia timu yako kuondoka na ushindi?
Sisi huwa tunajiandaa kucheza mechi zote. Yeah, tunajiandaa kucheza mechi zote kwa sababu ligi ni marathon. Yeah, kwa hiyo yani sasa hivi tulifanya mazoezi kucheza na Yanga. Tunaondoka tunafanya mazoezi kucheza na KMC. Kwa maandalizi yanawezekana ikawa ni yale yale, lakini umakini unaweza ukasema kwamba umeongezeka kwa sababu unapocheza na Yanga ukifanya makosa wanakuadhibu. Sisemi kwamba timu nyingine unapofanya makosa hawakuadhibu, ila tu ina maana kuna timu nyingine unapofanya makosa huenda labda yani ikaa labda wasitumie makosa hayo, lakini Yanga ukifanya makosa hapo hapo wanatumia makosa yako. Yeah. Kwa hiyo unapocheza na Yanga inabidi uwe makini sana. Uwe makini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Fikirini, mara baada ya kuruhusu goli kipindi cha kwanza, pengine ulitumia mbinu gani kuzungumza na mabeki zako, especially beki mzoefu Nyoso?
Nyoso ni mzoefu na kazi ya kipa ni kuwarudisha wachezaji au timu yake mchezoni. Tumefungwa goli la mapema, hatukukata tamaa. Tulionekana tunachukua mpira nyavuni tunaupeleka katikati. Ina maana tungekata tamaa, tungekuwa kila mtu anamwangalia mwenzie nani akaokote mpira nyavuni. Lakini tumeokota mpira nyavuni, tumeweka katikati. Tumeanza tena, tumenini mpaka Mungu ametusaidia, tumepata goli, tukaja tukapata goli la pili.
Tanzania kwenye ligi yetu kuna washambuliaji wengi sana wakiwemo pia washambuliaji wa kimataifa. Msimu uliopita ulikuwepo kwenye ligi, msimu huu tena upo kwenye ligi. Labda mshambuliaji gani ambaye mkikutana naye huwa anawapa wakati mgumu sana nyinyi kama timu ya Ihefu?
Kiukweli sisi ni wote. Yaani sisi ni wote kwa sababu mshambuliaji anataka kufunga. Beki anataka kuzuia yule asifunge, mimi nazuia mpira usiingie nyavuni. Yeah, kwa hiyo lazima ukikutana na timu, washambuliaji wa timu pinzani watakuwa wanafanya sana kazi. Yaani watapata tabu kwa sababu Sisi hatuwezi kukubali kirahisi mpira ukaingia nyavuni. Kwa hiyo sisi tunakuwa macho kwa muda wote. Ina maana huwezi ukasema mshambuliaji huyu mzuri, mshambuliaji huyu sio mzuri. Wote ni washambuliaji na wote lengo lao ni moja. Wote lengo lao ni kutia mpira nyavuni. Kwa hiyo sisi ni jitihada zetu kufanya kuwazuia ili wasifunge.
Mechi gani hasa ambayo unaikumbuka ilikuwa ni mechi bora zaidi kwako kwa upande wako mpaka kufikia hivi sasa ulipocheza?
Mimi mechi yangu bora ni msimu uliopita. Dhidi ya Yanga pale Taifa, ambayo mimi nilifanya makosa.
Ile ambayo mlishinda
Ile mechi ambayo imenifunza vitu vingi sana. Kwa sababu nilifanya kazi alafu nikafanya makosa. Unajua ukifanya kazi nzuri usibweteke na ile kazi yako nzuri, utafanya makosa. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi alafu nikaona kwamba mechi tayari nishaimaliza, kumbe mechi haijaisha. Narudia tena, kucheza na watu kama Yanga ni watu ambao wako makini.
wako makini
Kwa hiyo nilifanya kosa moja likagharimu timu, tukapoteza pointi 3.
mkapoteza pointi.
Kwa hiyo ni mechi ambayo naikumbuka sana kiukweli.
Hiyo unaikumbuka kwa sababu uliwahi kufanya kosa na ikawa ni imekuachia kumbukumbu mbaya katika maisha yako. Labda mechi ambayo nyingine unasema kwamba kwa kazi ambayo ulifanya kipindi kile ilikuwa nzuri sana.
Mechi ya msimu uliopita kwa kazi ambayo nilifanya na ikanipa matunda ni mechi ya Azam hapa. Tuliwafunga Azam goli 1 na nilitoka na clean sheet. Mimi nikitoka na clean sheet hiyo siku naona ni kwangu ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni ndoto ya kila kipa kutoka na clean sheet. Kwa siku nikitoka na clean sheet najua kabisa leo kazi yangu imeenda vizuri. Hata kama yani nitakosa, lakini nikipata najua kabisa leo kazi yangu imeenda vizuri. Imevuka matarajio ya.
Tanzania magolikipa wapo wengi. Wewe kama Fikirini Bakari, moja kati ya ndoto zako kama kijana ambaye bado anafanya vizuri kwenye soka kama golikipa, matarajio yako na malengo yako msimu huu ni yapi?
Msimu huu
Na misimu mingine huko mbeleni?
mimi matarajio yangu ni kufanya vizuri. Matarajio yangu ni kufanya vizuri. Mwaka jana nilifika kwenye clean sheet 7 kama sikosei, ama 8. Nahisi kama 8. Kwa mwaka huu matarajio yangu ni kuvuka kwenye 10. Kama Mungu atanijalia basi inshallah nitapata clean sheet 10 plus. Ndio matarajio yangu. Nivuke pale nilipofikia mwaka jana.
Bwana Fikirini, mimi nikutakia kila laheri katika mechi zijazo, lakini pia uwafikishie salamu na hongera pia wachezaji wenzako.
Asante sana, nashukuru sana. Asante.
Bwana, tuko na Chazi Ilanfya, mfungaji wa bao la ushindi kwa upande wa Ihefu. Bwana Chazi, mambo vipi?
Shwari.
Kwema.
Kama kaa.
Hongera kwa mchezo, lakini pia hongera kwa ushindi. Labda nikuulize kwamba kitu gani hasa ambacho kilikuwa vigumu sana au kitu gani ambacho kilikufanya ukaonekana bora zaidi kwenye mechi ya leo?
Kwanza nashukuru Mungu, kila mtu amekiona kile ambacho nimekifanya. Ndio maana unauliza hivyo. Ila kikubwa nadhani ni mazoezi. Hakuna kitu kingine katika mpira, ni mazoezi, ndio maana unaona yanatokea haya yote.
Mara ya pili mnashinda kwenye uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Yanga, mara ya pili mfululizo mnawafunga Yanga kwenye uwanja huu. Ni kitu gani hasa ambacho kinawafanya mnakuwa bora zaidi mnapokutana na Young Africans pamoja na timu zingine katika uwanja wenu?
Nadhani ni maandalizi mazuri na kumsikiliza mwalimu nini anachokitaka. Kwa sababu mwalimu anachokitaka ukakifanya hicho hicho ndio kinasababisha kupata matokeo. Kwa hiyo tumefuata maelekezo ya mwalimu, yametupa matokeo.
Kuna namna fulani hivi ilionekana kama mlikuwa mnaangaliana sana na meneja wa klabu ya Young Africans Harrison, Walter Harrison. Ni labda kuna kitu gani ambacho mlikuwa mnaona?
Ile ni hamaki tu. Ni hamaki inatokea kama ulivyoona ile situation ambayo imetokea pale, basi ni mzozo tu wa kawaida, hata katika mipira inatokea na sio mgeni. Kwa hiyo ni mizozo tu wa kawaida ile.
Mashabiki zako labda watarajie nini hasa kwa ajili kwa mechi zijazo kutoka kwa Chazi Ilanfya?
Sio mashabiki zangu, mashabiki wa Ihefu.
Mashabiki wa Ihefu.
Yeah, watarajie makubwa kama hivi tulivyoanza. Watarajie makubwa tu zaidi mbele. Kwa hiyo wa support timu yao ili ifanye vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.